Tabora, karibu Toronto.
Naitwa Dr. Advent Elias Chakupewa, ni daktari wa binadamu na mimi pia ni miongoni mwa kamati hii maalum ya kuweza kutembea ndani ya mkoa wetu wa Tabora, hususan katika makanisa yetu ya Kianglikana kwa lengo kubwa la kuweza kuwaibua walemavu na kuweza kuwasaidia kuweza kujitambua na kumove kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kwa sababu hiyo mimi nilikuwa na kipande changu ambacho nilijikita sana, moja, kuweza kufahamu mlemavu ni mtu wa namna gani, lakini cha pili ni kuweza kujua aina za ulemavu, na baadaye tumeiona kwa kina sana mitizamo mbalimbali juu ya vyanzo vya ulemavu, mitizamo tofauti tofauti. Na kwa sababu hiyo tumesema mlemavu ni mtu yoyote yule ambaye ana maumbile yaliyo na zidio ama upungufu, aidha kimwili ama kiakili ama kifikra. Huyo tunamsema kama mlemavu. Pengine una zidio fulani ama una upungufu fulani katika mitizamo hiyo mitatu, tunasema huyu mtu ana ulemavu. Na tumekwishaona sasa walemavu wa kimwili, kwa mfano mlemavu ambaye ana ulemavu wa viungo kama mtu asiyeona ama asiyesikia ama yule asiyeweza kutembea. Lakini pia kuna wale ambao tunaona wana changamoto za akili kama watu wenye usonji, wote hao tunawagroup kama ni walemavu. Na kwa sababu hiyo, katika mitizamo hiyo sasa tunaona nini chanzo cha ulemavu. Kwa upande wangu nimejikita zaidi kutambua kwanza chanzo cha ulemavu kwa mtizamo wa kibiblia. Biblia inasema kitabu cha Yohana wanasema kwamba mlemavu ni mtu ambaye amemtenda Mungu dhambi. Wayahudi walikuwa na mtizamo huo. Baadaye Yesu akawaambia hapana. Lakini pia tumeona mitizamo ya Kiafrika. Waafrika wana mitizamo tofauti sana juu ya vyanzo vya ulemavu. Moja, wanaamini kwamba pengine unawezekana familia wameoana ndugu, yani maharamu, na baadaye wakazaa walemavu. Hiyo ni mitizamo ya Kiafrika. Wengine wanasema huyu mtu amelogwa kwa ajili ya kujipatia mali. Pengine wanasema huyu mtu ametupiwa mashetani ama mapepo ama vipande kwa manufaa fulani. Hiyo ni mitazamo ya Kiafrika. Na pengine wengine wanasema mtu kuzaa mlemavu ni mkosi. Lakini kwa sababu hiyo sasa tunaona kuna mitazamo pia ya kitabibu, yani kidaktari. Na hapo nitajikita sana vyanzo vya ulemavu kwa mitazamo yetu ya kidaktari. Tunaona viko vyanzo tofauti tofauti. Kuna vyanzo kabla ya mtoto kuzaliwa na kuna vyanzo baada ya mtoto kuzaliwa. Na kabla ya mtoto kuzaliwa viko vyanzo vingi, tazungumza vichache. Moja ni wakati wa ujauzito, hususan miezi mitatu ya kwanza, kama mama atakuwa anatumia madawa mbalimbali, ikiwa madawa ya kienyeji ambayo hayajathibitishwa ama madawa mengine kinyume na taratibu za hospitali ama maelekezo ya daktari, kuna uwezekano mkubwa sana wa kumwathiri mtoto baadaye kuzaliwa na baadaye akapata ulemavu kama ulemavu wa macho ama ulemavu wa masikio. Lakini pia tunaona wakati wa ujauzito tena hususan miezi mitatu ya kwanza, kama mama atakuwa akitumia madawa mbalimbali ikiwemo pombe, sigara nyingi ama madawa ya kulevya, mama ana uwezo mkubwa sana wa kumwathiri mtoto aliyoko tumboni na baadaye kumsababishia ulemavu. Lakini pia wakati huo huo wa ujauzito, sisi madaktari tunawahimiza sana kina mama kuanza kliniki mapema, kwa sababu wakati huo ndio watapewa dawa na maelekezo mengine kuweza kumkinga mama na mtoto. Kwa mfano, mama ambaye sasa hajapata vidonge vile tunazita ferrous folic kwa ajili ya kuongeza damu, pia dawa zile zinamsaidia mtoto kumkinga na ugonjwa ama ulemavu unaoitwa mgongo wazi. Na kwa sababu hiyo mama asipofanya hivyo atazaa mtoto mwenye ulemavu. Na viko vyanzo vingi, kuna magonjwa mbalimbali ambayo mama akiyapata wakati wa ujauzito yana uwezo sana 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 wa kusababisha ulemavu kwa mtoto baadaye. Lakini pia tunaona wakati pia ujauzito mama hususan tarehe zile za kujifungua, kama hatakaa karibu na mazingira salama ya kujifungua, yani hospitali, mama ana uwezo wa kuchelewesha kutoa mtoto na baadaye mtoto akapata ulemavu, tunaita cerebral palsy, yani ule ulemavu utahira, mtoto anachizika, mate anatoka, uwezo wa kuelewa haupo, ni kwa sababu ya kushindwa kujifungua kwa wakati. Ndio maana sisi madaktari tunahimiza sana mama kusogea karibu na huduma za afya kwa ajili ya kuweza kujifungua mazingira salama. Tumefundisha pia wateja wetu. Lakini pia tumeona vyanzo vingine vya ulemavu baada tu ya mama kujifungua mtoto na baadaye yako magonjwa ambayo anaweza akayapata mtoto kama hatapata chanjo zote za kutosha, anaweza akapata magonjwa kama polio ambayo yanaleta ulemavu. Lakini pia tunaona kuna chanjo nyingi kama vitamins ambazo akizikosa mama mtoto wakati ule wa miaka 5 ya kwanza, kuna uwezekano mkubwa sana wa kumsababishia mtoto ulemavu. Lakini pia tumeona vyanzo vingine, yako magonjwa mengi, anaweza akapata kansa ambazo zinasababisha ulemavu. Tumeona pia kuna magonjwa mengine kama trakoma, magonjwa ambayo sasa hygiene ni mbaya kwa mazingira yetu ya Kiafrika, bado yanasababisha ulemavu. Na kwa sababu hiyo sasa mtu anaweza kapata pia ajali, ukaanguka, ukapondwa na ukuta, ukaanguka na pikipiki ama na gari, ukapata ulemavu. Kwa hiyo walemavu ni wengi sana, na mtu yoyote Ana uwezo wa kupata ulemavu wakati wowote. Waswahili wanasema hujafa hujaumbika, na kwa sababu hiyo tunawapokea walemavu kwa haki zao zote kufuata misingi ya sheria na kanuni zetu za afya. Na kwa sababu hiyo, jambo la mwisho labda la kuongeza ni kwamba tunapoona walemavu, tumesema katika duniani kote 20% ya watu ni wana ulemavu, na kwa Tanzania takwimu zinasema 10% mpaka 15% wana ulemavu, na hao ni wale waliojitokeza wakati wa sensa. Kwa hiyo kwa haraka ni kwamba wako walemavu wengi ambao wanafichwa na hawawezi kujitokeza, na kwa sababu hiyo tuna walemavu wengi sana. Hivyo basi, wito wetu ni kwamba tunahitaji walemavu wengi kujitokeza kwa wingi, kwa sababu kwa kujitokeza kwao na kuweza kuibuliwa, wana uwezo wa kujua haki zao, lakini pia wakajua vyanzo vya ulemavu na pengine kujikinga wasipate ulemavu mwingine ndani ya ulemavu wao wa kwanza. Yote haya yanawezekana. Tumewafundisha pia wateja wetu kwamba mlemavu kama hataweza kujitunza vizuri, ana uwezo wa kupata ulemavu mwingine katika ulemavu wake wa kwanza aliokuwa nao. Na kwa sababu hiyo sasa walemavu lazima waweze kujitambua na kuweza kujua haki zao na kujua vyanzo vya ulemavu ni vipi, na wale ambao ni wazima sasa, wale waliowacha ndugu zao waweze kujiepusha sasa wasipate walemavu wengine. Lakini pia kitu kingine cha mwisho ni kwamba tumeona wako walemavu ambao wanapata ulemavu kwa sababu ya kurithi, yani vinasaba kutoka kwa wazazi, na hiyo inapelekea sasa mama mzazi, baba na mama wanakuwa ni wazima kabisa, hawana changamoto yoyote, lakini kwa sababu ya vinasaba vya wazazi wao wa zamani, wale mababu na mabibi, unapelekea kuzaa mtoto kama mtoto mwenye ulemavu wa ngozi, yani albino, ama watoto wenye sickle cell, watoto wenye Down syndrome. Yako magonjwa mengi ambayo sasa ni ulemavu kwa sababu ya kurithi kutoka kwenye vinasaba vya wazazi wao. Lakini chanzo kingine ambacho nilikuwa nimekisahau ni kwamba kuna uwezekano pia kupata mlemavu kwa sababu ya umri mkubwa wa ubebaji mimba. Tunasema kuna umri unaitwa reproductive age. Mama akipata mimba katika umri mkubwa, kuna uwezekano mkubwa wa kupata mtoto mwenye ulemavu. Na kwa sababu hiyo hiyo ni kipengele changu ambacho nimeweza kuelezea wateja wetu na walemavu tulioweza kuwaibua, lakini wenzangu wapo wanaelezea vitu vingine ikiwemo haki za walemavu na kujua pia misingi na kanuni na taratibu na kuweza kuwasaidia. Kwa kweli, kwanza tunamshukuru Mungu sana, tangu tumeanza huduma hii tunaona walemavu wanajitokeza kwa kasi kubwa, na tumekuja kugundua tuna walemavu wengi sana ambao walikuwa wamefichwa majumbani na wanashindwa kujitokeza, lakini kupitia huduma hii sasa na kauli mbiu yetu tulionayo, tunaona walemavu wengi wanajitokeza na wana moyo wa kutosha kuweza kujifunza. Tumekuwa na video clip nyingi za kuweza kuonyesha walemavu mbalimbali ambao kuwa na ulemavu sio kigezo cha kushindwa kufanya kitu. Na kwa sababu hiyo walemavu tuliowaibua kupitia sasa na kupitia programu hii wameamini kwamba ni kweli ulemavu sio kigezo cha kushindwa kufanya mambo, lakini pia ulemavu sio sababu ya kuwa ombaomba, ulemavu sio sababu ya mtu kujificha na kujikatia matumaini na kukata tamaa kabisa ya maisha. Tunaona sasa walemavu ambao tumewaibua kote tulikopita wanakuwa na morali na ari kubwa ya kujifunza, na ile dhana ya kutegemea watu waje kuwapa fedha, yani wafadhili, sasa tunaona kabisa kwamba hawana dhana hiyo tena. Wanaamini katika wao wanaweza kwa kupambana na kushikana pamoja. Tunaona kupitia programu hii tutafika mbali na walemavu watatambua kwamba ulemavu sio kigezo cha kushindwa kufanya mambo na kupata maendeleo ya kutosha katika familia zao.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.